Nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu nimekuwa nikishiriki shughuli hizi za Sabasaba kwa miaka mingi, lakini mwaka huu nimeona tofauti, namna watu wenye ulemavu wameleta bidhaa zao nzuri, namna wamejichanganya, hamna unyonge, mmekuja kifua mbele. Hata unavyomwelezea mtu nauza hiki, nilikuwa namuona kama dada pale anasema chochote hapa 14 na watu wamejaa nyomi. Lakini mmetupa hamasa, lakini mmenifurahisha kwa sababu Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Kabudi amenituma nije nitembelee nione. Sasa kwenye kuona kwangu nimepata nguvu ya kurudi kumwambia Mheshimiwa Waziri kuna 1, 2, 3. Kwa hiyo nawaahidi Mungu akitupa wepesi mwakani, Mungu akitujalia tunaweza kuboresha zaidi ya hivi. Lakini nawashukuru kwa pongezi ambazo mmetoa kwa serikali. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anatupenda watu wenye ulemavu. Siku zote nimekuwa nikisema na mmeona wenyewe, alitupa kazi, amesema watu wenye ulemavu waingie Sabasaba bure, watafuteni namna waingie bure. Kwa ofisi ya Waziri Mkuu chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe Mwigulu Nchemba akasema hao walipieni wanaotaka kwenda. Kwa hiyo ndio mnaona sasa hao watu wenye ulemavu wote ambao mmeshiriki Sabasaba mmeweza kulipiwa na mmeingia bure na mnafanya kazi zenu kwa kuheshimika. Na nimependa kwa sababu kuanzia kule TanTrade nimeona jinsi wamewapa ushirikiano. Nimeona wenzetu wa TWCC wamewapa ushirikiano na taasisi zingine zote wezeshi. Lengo ni wote, kila mmoja awe kwenye mambo ya watu wenye ulemavu, lisionekane ni jambo la mtu fulani, lakini wote tushiriki pamoja. Hiyo ndio mimi napenda watu wenye ulemavu kutoka mbele kuonesha uwezo, na yote ambayo mmetuambia sisi tutaenda kuyafanyia kazi. Naendelea kuziomba taasisi wezeshi na mamlaka zetu hasa za serikali za mtaa kuendelea kusukuma mikopo kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu tumeona tija, nimeona alivyopita huko. Wale ambao bado hawajapata tutaendelea kuwaomba wenzetu waendelee kutusaidia, lakini taasisi za kifedha kama benki na wengine wawape moyo. Na mimi binafsi nawashukuruni sana kwa moyo wenu, kwa zawadi, kwa upendo. Tumeendelea kushirikiana vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Tunakushukuru. Kwa majina, naitwa Pili Birahi, ni mkuu wa idara ya kupinga ukatili kutoka SMAUJATA Taifa. Lakini pia sisi tuko hapa kama wajasiriamali, tumefurahi wewe kuja kututembelea kutokana na muda ni mchache, lakini umeona ni vyema kabisa uweze kufika kutuona sisi. Huu ni upendo uliokithiri. Lakini vile vile nipende kutumia nafasi hii kwa niaba ya watu wote ambao ni wajasiriamali wenye ulemavu kushukuru Ofisi ya Waziri Mkuu kututolea vitambulisho 40 bure bila malipo yoyote, na tumeweza kufika hapa kwa ajili ya sisi tunaingia bure, hata getini hatusumbuliwi, tunaweza kufanya shughuli zetu kama unavyotuona hivi. Kwa sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kutuangaza vizuri na ameweza kuwa anatusemea sisi vizuri na kutupa nafasi. Hapa tuko sisi wajasiriamali ni kwa sababu ya 2%. Kama ulivyoona wajasiriamali kumepita huko, umeona 2% watu tulivyojichukulia na tunaendelea kufanya biashara zetu kama kawaida. Sasa hivi unaona sura zetu zinang'ara ni kwa sababu ya sauti zenu ambao mko bungeni mnatusemea. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamshukuru sana dada yetu ambaye yuko hapa Christina. Hatuwezi kuacha kumtaja, tutamtaja hata mara 10 kwa sababu ndiye msimamizi wa watu wenye ulemavu hapa Sabasaba. Ameweza kutusimamia na tunachopeleka kilio chetu kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu, yeye anapokea. Lakini pia tunashukuru TanTrade kwa kuweza kutusaidia na kutuona sisi ni watu muhimu, kutupa jengo hili ambapo wenzetu naona wanalipia ila sisi hatulipii, na tunajitawala, tunafanya shughuli zetu. Kwa hiyo hatuwezi kuacha TanTrade kuwasemea vyema na kuwashukuru. Tunaomba salamu hizi uzipokee Ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha sisi watu wenye ulemavu tunaweza kupata nafasi kuonekana kwenye maonyesho haya. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunasema karibu tena na tena. Mungu akubariki.